Watu ambao maisha yao hawataki kuambiwa ukweli, hawataki kuhubiriwa kweli ya Mungu. Sasa wengi wana wa Mungu walioko makanisani hawapendi mafundisho. Wengi wanapenda tu yamkini watabiriwe, lakini sio kupenda mafundisho. Wengine wanaweza wakawa wanafundishwa, lakini kile wanachofundishwa sio sahihi. Unaweza ukawa unafundishwa, lakini kile unachofundishwa kikawa sio sahihi. Badala ya kukujenga imani yako, badala ya kukuinua, kukutoa mahali pa chini, ndio unazidi kuharibikiwa. Usipopata mafundisho sahihi, bado unaweza ukabaki kwenye level hiyo hiyo ya utoto. Miaka nenda rudi, maisha yako hayabadiliki. Umeokoka miaka 90 iliyopita, lakini mpaka leo 2024 maisha yako ni yale yale. Unafika mahali unabaki tu unaanza kuwasimulia watu, unajua nimeokoka miaka 2000 iliyopita, nimeokoka sijui kuanzia sijui mwaka wa 60 na ngapi, lakini tunataka tuone matokeo ya nini?